Wananchi wa kata ya Mtakuja wilayani Geita wameulalamikia mgodi wa kuchimba dhahabu wa GGM kwa kile walichodai kuwakataza kufanya shughuli za maendeleo kwenye maeneo yao kwa madai ya kutokuwa na leseni. Taarifa ya Valence Robert inasomwa hapa studio.
Wametoa lawama hizo mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Herman Kapufi kwenye mkutano wa hadhara uliolenga kumaliza mgogoro huo kati ya mgodi na wananchi hao. Wananchi hao wamemweleza mkuu wa wilaya hiyo kuwa wameshindwa kufanya shughuli zao za maendeleo katika maeneo yao baada ya kukatazwa na mgodi huo, huku wakiwa hawataki kuwalipa fidia ili wawapishe.
Hivyo basi, kero nyingine ambayo ni ya mahusiano na mgodi, mwaka 2004 walituletea bango la kutojenga nyumba bora na kuboresha mashamba. Tulilifuatia, afisa mahusiano kwa kipindi kile alikuja tukampa kero yetu hiyo.
Sema kwamba wao shughuli zao sana sana sasa hivi za uchimbaji ni za underground, sio za juu, na wakasema kwamba hawana matatizo na mtu anayefanya shughuli zake juu. Swali la kwanza linakuja ni kwa nini matangazo yao ya mabango yalikuja yakawahusu hata wananchi wanaolima, kuwasitishia shughuli zao kwamba wasijenge nyumba, wasifuge, wasipande miti, kama wanafahamu kwamba kazi zao ni za underground.
Kaimu meneja uhusiano wa mgodi huo Judith Kalange amekanusha GGM kuwafukuza wananchi walioko kwenye maeneo yao, huku afisa uhusiano wa mgodi huo Joseph Magilima akisisitiza GGM inamiliki leseni ya madini chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2010.
Eneo hata kama unaenda kufuga, lakini ni eneo ambalo ulisema mimi hapa wamenilipa, ngoja tu lakini niibie nipeleke mfugo wangu, haitakiwi. Na ndicho tulichokuwa tunamaanisha. Nimekutolea mfano wa Nyamatagata, kuna maeneo yenye shida kama hiyo.
GGM anamiliki eneo kwa maana ya leseni ya madini chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2010. Anamiliki chini. Na ndio maana nikasema kwamba sina wasiwasi na sina ubishi kwamba hakuna mwananchi yeyote wa Magema ambaye amekwisha fidiwa.
Kwa sababu ukweli ndio utaongoza kila kitu. Yaani tukitaka tuende vizuri, lazima wenzetu wa GGM wawe wa kweli na sisi tuwe wa kweli, ili tunapotembea tufanye kitu cha ukweli, tuwe kitu cha aina moja.
Fauzia Yusuf, Channel 10.